Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Maandalizi ni jambo ambalo linatakiwa kufanyika mapema ili kufikia malengo yanayokusudiwa. Inawezekana unahitaji kufanya shughuli za kilimo, biashara na kadhalika. Maandalizi ya mapema ni muhimu ili kufikia malengo husika na kwa mafanikio makubwa.
Kila mtu ana jukumu la kumsaidia mtoto wa kike kuhakikisha kwamba anaifikia ndoto aliyo nayo. Tuko pamoja eh? Na ndio maana tukasema sisi sote ni mabalozi wa kumsaidia mtoto wa kike kufikia ndoto zake.
Huyu ni mkurugenzi wa shirika la Binti Amka Tanzania, Alfred Mwahalende, akiwafundisha mabinti somo la kujithamini, kujitambua, kutambua vipaji, sanaa, malezi, makuzi na ujasiriamali katika semina iliyoandaliwa na Flavia Shomvi maarufu kwa jina la MC Bonge. Mkurugenzi huyu anaeleza nyenzo ya wasichana kujiimarisha kiuchumi, akiwashauri wasichana kuzingatia zaidi kutimiza ndoto zao kuliko kuyatazama yanayokwamisha ndoto hizo.
Tunapoteza ndoto zetu pale tunapoanza kuyatafuta matatizo na kuyaangalia matatizo kuliko ndoto tuliyo nayo. Matatizo au changamoto au magumu sio sababu ya kukushusha wewe kwenye ndoto uliyokuwa nayo. Yote yanawezekana. Unaweza ukafanya mambo makubwa na yakakusaidia kutoka kwenye hatua ile uliyokuwa nayo ya chini, kama ukijua ndoto yako, ukijua matamanio yaliyo ndani yako, ukijua unachotaka kuwa. Tuko pamoja eh? Ndoto, itambue ndoto ulio nayo. Angalia picha ulio nayo katika maisha yako. Unataka kuwa nani? Vikwazo au sababu au matatizo yasisababishe ndoto yako uliyokuwa nayo ikashuka. Ni kama unaposafiri. Unaposafiri kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, utakutana na milima, si ndio? Utakutana na mabonde. Mtapata wakati mwingine panja huko njiani, kwamba ndo safari imeahirishwa, kwamba tutaishia Iringa kwa sababu tulikuwa tunaenda Dar es Salaam. Yaani ndoto ni kwamba unatamani kufika pale, lakini hapa chini unakutana na changamoto. Zile changamoto zisiwe kikwazo cha wewe kufikia pale unapopataka.
Amesema ni vyema kwa wasichana hao kutafuta kitu cha kufanya ambacho kitawapatia kipato na kujiwekea akiba kwa ajili ya baadaye.
Hakikisha una kitu cha kufanya ambacho kinakuingizia wewe kipato. Lakini tunapokuwa tuna misingi ya kuweka akiba katika maisha yetu, zinapotokea fursa ambazo tusingeweza kuzipata, tunazipata kwa sababu ya zile akiba tulizokuwa nazo. Lakini wakati mwingine kuweka akiba ni kununua kitu ambacho ulitakiwa ukinunue mwezi ujao, ukinunua mapema sasa hivi wakati pesa ipo, kwa sababu mwezi ujao unaweza usipate pesa. Tuko pamoja eh?
Mkurugenzi huyo ameongeza kwa kuwasihi wasichana hao kuacha tabia ya kukopa fedha bila kujua kitu cha kufanya, huku akiwashauri kuwa na marafiki wanaoweza kusaidiana na wanaofanana.
Moja kati ya kitu ambacho kimewatesa wanawake na kuwanyima amani na kuvuruga ndoa ni kwa habari za mikopo. Ni kwa habari, usiingie kwenye mkopo ambao hauna mategemeo au matarajio nao, hauna jambo la kufanya na mkopo ambao unataka kuingia. Usiingie ukakopa ukaleta matatizo. Mikopo imewaletea watu shida nyingi, imewaletea mpaka magonjwa watu, si ndio eh? Unapokopa hakikisha unakopa kwa ajili ya kuendeleza kitu ulichokianzisha, sio kuanza kitu kipya. Usikope kwenda kuanza kitu kipya ambacho hukijui. Kopa kwa sababu ya kuendeleza kitu ulichoanza, ukaona peke yako huwezi, unahitaji msaada wa mtu mwingine. Umenielewa wa mama eh? Usitafute watu wanaokupamba, wanaokugeuza geuza kama chapati, wanasema umependeza, umependeza. Hawakupi maono na mambo mengine ya kukusaidia. Tafuta rafiki ambaye anakupa changamoto za kimaisha, ikiwezekana rafiki ambaye anakukemea, kukosoa pale unapokuwa unaharibu, sio rafiki wa kukupamba kila kitu ili akufaidi. Na jambo lingine ambalo ni ndoa zetu zimepata anguko kwa sababu ya marafiki Alafu unapoondoka wewe, rafiki ndo anaingia.
Kabisa.
Yaani siku unaondoka wewe, rafiki yako ndo anaingia kwenye ndoa yako. Ndio ujifunze kwamba tafuta rafiki ambaye anakupa changamoto ya kimaisha, rafiki anayeweza kukukwamua wewe kutoka kwenye jambo gumu kukupeleka kwenye jambo lingine, rafiki anayeweza kukushika mkono unapokuwa umeshindwa, sio rafiki anayekuingiza kwenye matatizo. Ukipata matatizo anakukimbia, anakaa pembeni, anakuangalia uhangaike pekee yako.
Naye mratibu wa semina wasichana ya kuwajengea uwezo wa kujithamini, kujitambua, kutambua vipaji, sanaa, malezi, makuzi na ujasiriamali, Flavia Shomvi, semina ambayo imefanyika jijini Mbeya na kuhudhuriwa na wasichana mbalimbali, akaeleza malengo ya semina hiyo.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku njema ya leo, siku ya tarehe 2 mwezi wa 9 2023. Imekuwa ni siku nzuri kwangu, imekuwa siku ambayo nimemwona Mungu amenitendea mambo makubwa sana, na hasa kwa kunifanikisha semina hii ya wasichana ambao lilikuja kama wazo, lakini naona wazo limekuwa mawazo yamekuwa yameonekana wazi. Ninamshukuru Mungu, wasichana wamekuja na semina yetu imekuwa nzuri. Tumejifunza mambo mengi, tumejifunza habari ya kujitambua, kujithamini, kufanya kazi, kujitafutia kipato na kuweza kujiunganisha kama mabinti, wajiunganishe, wafanye vitu kwa umoja. Lakini tumejifunza wajithamini na kujipenda, na tumejifunza kwamba mabinti waweze kujiwekea akiba, wawe na akiba, wafanye kazi zao, lakini wasisahau kujiwekea akiba, kwa sababu akiba zinaweza kuwasaidia wasichana. Kama msichana amepata shida, labda leo anataka kununua hiki, au kama binti anataka kujinunulia yeye mwenyewe hata pedi anajinunulia kwa ajili ya ile akiba yake. Kwa hiyo tumewafundisha wasichana hayo mambo na wasichana wamefurahi, wamefurahi sana sana sana. Namshukuru Mungu kufanikisha katika hili swala la hii semina ya wasichana.
Sasa naomba uzungumze na wale wengine ambao wako nje, pengine hawakupata nafasi ya kuhudhuria hapa, pengine wako mbali au wengine wana matatizo mbalimbali. Tutumie fursa hii pengine kuwaambia nini tuna washauri mabinti.
Okay, kwa wale wasichana ambao hawajahudhuria leo semina, wana sababu mbalimbali za kutokuhudhuria, lakini ninawashauri washiriki kwenye hizi semina, ni nzuri. Wasichana unakuwa unafunguka kwenye akili, yani akili yako inakuwa inafunguka ukitoka kwenye hizi semina, unakuwa unafikiria, unakuwa una mtazamo mzuri katika maisha yako.
Baada ya semina hii, je, nini kinafuata? Mratibu wa semina hii Flavia Shomvi anaeleza.
Kwa hiyo itakuja season 2 ambayo hauwezi kuvuka huu mwaka. Mwezi wa 11 nitaitangaza hiyo season 2 itafanyika lini na ni wapi itafanyikia. Kwa hiyo season 2 itakuwepo hapo, na tutakuwa hawa tuliotembea nao leo watakuja kusema wamefanya nini ndani ya hii miezi mingapi. Watasema walichokifanya, watasema akiba walizoziweka. Kwa hiyo hata watu wa mabenki wa nini, natamani kwenye hiyo season inayofuata wasogee, niwepo nao jirani kusudi wawasikize mabinti ambao wana akiba. Wengine wanakuta wana akiba lakini hawana pa kuweka. Kwa hiyo wawashauri hata watu wa mabenki.
Amesema atahakikisha anawasaidia wasichana kutimiza ndoto zao kwa kuwashauri waachane na changamoto, wasonge mbele katika jambo ambalo wameamua kulifanya.
Nimefanya research, mabinti unakuta amekata tamaa. Unakuta binti labda alipata mtoto mmoja, amekata tamaa, anawaza tu yule mtu aliyempa yule mtoto. Anaacha kusema asubutu aendelee mbele, anafikiria hicho kitu. Kwa hiyo mimi nimefanya research na nikawaambia kabisa, hapana, usikae, simama, mtoto ni baraka, ni wa kwako, tafuta hela, mpigishe mtoto wako pamba kali, tafuta hela, kuwa vizuri, paka mafuta mazuri, pendeza, maisha endelea. Nimekutana nao, nimewashauri wasikae chini, na namshukuru Mungu wamefika, wamehudhuria kwenye semina. Kwa hiyo najisikia vizuri mimi kama mama, najisikia vizuri mimi kama mwanamke manta ambaye siogopi kuthubutu, na mimi mwenyewe nimejaribu, kwa sababu unavyofikiria wazo linavyokuja lazima uingie kwenye action. Kwa mimi wazo lilivyokuja, okay, mtoto wa kike, okay, napenda kwenye moyo wangu, nikaingia kwenye action, hatimaye leo niko na wanangu hapa, niko na mabinti zangu, najisikia vizuri, I'm happy, nina furaha kwa kweli. Namshukuru Mungu wa mbinguni.
Nao baadhi ya wasichana ambao wamepata semina hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Agnes Nicodem, ni mzaliwa Mwakibete. Ni binti ambaye anajishughulisha na ujasiriamali na ni mfugaji pia na ni mpambaji. Naweza kusema katika hii semina ya leo kuhusu wanawake imeweza kunisaidia pakubwa, ambayo imeweza kunisaidia kujua kutoka hii hatua niliyopo kufika hatua nyingine, kwa sababu mabinti tunakutana na changamoto nyingi na changamoto zingine zinapelekea kukata tamaa. Lakini kutokana na walimu ambao tumewapata kwenye semina hii wameweza kufanya nini? Kutufundisha tutoke kukata tamaa ili tufikie malengo, kwa sababu tuna malengo makubwa, na ukiangalia mimi ni binti na natakiwa nisaidie familia.
Naitwa Salma Saidi, ni mfanyabiashara. Semina leo kwanza nimeifurahia, nimejifunza vitu vingi, nimejifunza kujiamini. Mwanamke anatakiwa ujiamini katika mambo yako, mwanamke anatakiwa ujisimamie, Mwanamke inatakiwa usitegemee hela ya mwanaume. Mwanamke inatakiwa uwe na kipato chako.
Naitwa Christina Moses Mwakikuti, nipo katika mtaa Ilomba Mwambeni. Katika hii semina nimejifunza kujaribu kama mwanamke, natakia nijaribu, nijue nachokipenda katika ndoto yangu, ni focus katika ndoto yangu. MC Bonge katuletea semina nzuri sana hapa mtaani kwetu ambayo itatuinua wanawake wengi, kwa sababu mimi nimejifunza kujaribu kitu katika biashara na ni mfanya biashara mdogo, naweza kufanya biashara ndogo ndogo tofauti tofauti, na ni mwanafunzi pia wa mwanachuo. Kwa tunamshukuru MC wetu Bonge na kutuletea walimu wazuri ambao wamekuja mtaani kwetu kutetea semina nzuri inayotuchanganua wanawake wengi ambao tulikuwepo na ambao hawapo, ili kusubutu kitu na kujua ndoto yetu ni kipi, ili tufocus katika ndoto yetu tunayotarajia kufanya kitu fulani. Tunashukuru kwa hilo. Na pia nimejifunza katika mwanamke kusubutu.
Mimi ni Anthony Komba na hii ni Big Star TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, lakini bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa kila habari mpya inapopandishwa.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.